Shalom shalom, wana wa Mungu. Mimi kwa majina naitwa Apostle Dickson, ni mtoto wa Nabii Triza, tuko chini ya huduma Rhema the Faithful Church. Napenda kuwashukuru wanarema wote. Napenda kwanza namshukuru Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Watanzania. Kwa sababu zamani walikuwa wanasema kwamba Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli. Lakini sasa hivi tunaishi katika ardhi ya Tanzania, anga ya Tanzania na maji ya Tanzania. Hakika tumemuona Mungu wa Watanzania. Na ndio maana ninasema kwamba sitaacha kumshukuru Mungu kwa ajili ya upendeleo katika taifa la Tanzania. Na swala la maombi yetu kuja kufanya maombi kwenye bahari ilikuwa ni maono ambayo Mungu alizungumza na nabii ambaye ni mama yetu Prophetess Triza, ya kwamba aliona kuna mafuriko. Kabla ya yote aliona kulikuwepo na mafuriko na akatabiri, akasema kanisa la Bwana tuingie katika maombi na kumulilia huyo Mungu. Na akasema kwamba toka miezi kama miwili iliyopita ninaona kutakuwa na mafuriko, niona watu wakizama katika maji. Kwa hiyo siku nyingine tena akatuambia Mungu amezungumza naye tufanye maombi katika bahari. Na ndio maana tuko hapa. Alisema tutafanya bahari kila Jumamosi, manake mara 7, na leo ndio tumehitimisha maombi yetu.
Tumekuwa tukifanya ibada hapa baharini kwa muda wa wiki 7. Hii ni wiki ya 7. Tulianzia tarehe 13 mwezi wa 3 ambapo Bwana alinizungumzia mimi kama nabii. Akaniambia, naomba uinue waombaji mwende baharini mkaombe, juu kuna kitu naenda kukifanya na nahitaji mniite na nitaitikia. Kwa hiyo ndio tukaanza kuja kuomba hapa. Wengine huwa wanaenda mlimani, lakini kwa muda huu Mungu alituambia tuje tuombee Tanzania. Na nikapost kwenye social media, nikawaambia watu tuje tuombee Tanzania. Hiyo ni kabla hata hayati Magufuli hajaondoka. Kwa hiyo tukaanza maombi hapa na tumeuona mkono wa Bwana. Kesho yake nikaota, nikapata ndoto kama watu wengi na manyumba, vitu vingi vinafagiliwa kutoka kwa maji. Yaani kama maji inainuka kutoka chini inakuja inaleta uharibifu. Nikaona inaharibu sana. Kwa hiyo Mungu akaniambia endeleeni kuomba, endeleeni kuomba. Na nikaona hicho kitu kikiwa kinatokea hapa Tanzania na maeneo mengine ya Kenya. Lakini Mungu akaniambia niendelee kuombea Tanzania na niombee na rais wa Tanzania. Kwa hiyo ndio tukawa tumeendelea kuomba, na leo ndio siku yetu ya 7 tunaendelea kuomba. Na wiki ya 6 ambayo ndio kabla ile wiki iliyopita walisema kutakuwa na kibunga. Ile wiki ya 6 tukiwa tunaomba pale, niliwaambia watu kuwa tuendelee kuomba. Mungu amenionyesha maji yakiwa yanawafagia watu na yanafagia manyumba na yanaleta uharibifu, lakini sisi tumepewa nguvu na mamlaka ya kuzungumzia maji na ikasikia sauti zetu, na maji ina uwezo ya kuleta mambo mazuri na sio uharibifu tu. Kwa hiyo tuombe. Kwa hiyo tukaomba, tukawa tunaingia hadi baharini, tunasali na Mungu tunaona ametusikia na ameweza kutukinga kutokana na mambo ambayo yalikuwa yameshatangazwa na dunia kuwa Tanzania itaweza kufurugwa na maji, lakini tunaona Mungu wetu ni wa huruma na ametuhurumia. Na Tanzania tunaendelea kuombea Tanzania sana ili iendelee kuwa nchi ya amani, iendelee kuwa nchi ambayo watu wengi watajifunza kupitia Tanzania vitu vingi. Kama tumejifunza, wao hawakuogopa COVID, tuliendelea kufanya mambo kama ya kawaida. Hata kibunga kilipotangazwa hatukuogopa Watanzania, tumeweza kusimama bila uoga. Kwa hiyo hii ni nchi ya imani na ni nchi inamjua Mungu, na sisi tunaendelea kufuatilishia hicho, kama vile hayati Magufuli alisema tusimame na imani na Bwana ataendelea kututendea.
Labda pengine ibada hii ni kama shukrani pia kwa Mwenyezi Mungu juu ya kuondoka kwa kimbunga cha Jobo.
Ibada ya leo ikiwa ni ya wiki ya 7, hii ni ibada ya ukamilisho. Manake kwenye neno tunavyoelewa kinabii kwa kinabii, namba 7 ni namba ya ukamilifu, perfection and completion. Kwa hiyo sisi leo, ibada ya leo ukiangalia ni kusifu tu, tunasifu juu tumekuja kumshukuru Mungu kwa kuondoa kibunga Tanzania. Kwa hiyo Mungu sifa na utukufu zimrudie yeye, juu yeye ndio mkuu wa majeshi, yeye ndio mkuu wa weather.
Weather sio watu wasijui wapi wapi, ni Mungu ndio anazungumzia weather.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.